Taarifa za kuzaliwa Yesu Kristu mwana wa Mungu ni taarifa zilizowashtua watu wengi kweli kweli, kuanzia kwa baba yake Yusufu ambaye ndiye mume wake Mariamu. Aliingiwa na hofu na aliogopa kweli baada ya kuona ujauzito kwa mkewe ikiwa hajapata kumfahamu. Lakini malaika walimtokea ndotoni Yusufu, wakampa nguvu na moyo aondoe hofu. Mkewe kabarikiwa kuliko wanawake wote, na ujauzito wake ni wa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ile nyota iliwashtua sana mamajusi baada ya kuiona ikiangaza kutoka upande wa mashariki. Mamajusi walitahamaki kutaka kujua nyota hii inaashiria ni mtoto gani anayezaliwa, kwa sababu wao ni wanajimu. Walijua anayezaliwa ndiye mfalme wa Wayahudi, na walijiuliza maswali mengi kweli kweli, lakini wakataka kujua mfalme huyu wa Wayahudi anazaliwa wapi. Wakaenda Yerusalemu kuanza kuuliza, je, mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa yuko wapi? Taarifa hiyo ilimshtua sana mfalme Herode pamoja na watu wake wa Yerusalemu, kwa sababu waliamini mzaliwa huyu ndiye atakayekuwa ni mfalme wa Wayahudi. Herode aliingiwa na hofu, ufalme wake unakwenda kuangushwa, unakwenda kuchukuliwa kwa mtoto aliyezaliwa sasa. Kwa hofu yake na kutaka kujilizisha juu ya kuzaliwa mtoto huyu, akawaita mamajusi kwenda Bethlehemu kuzithibitisha taarifa za kuzaliwa mtoto huyu ambaye nyota yake imewashtua watu wengi zaidi. Mamajusi walipoenda Bethlehemu walitahamaki kuona zile habari za manabii zilizoandikwa sasa zimetimia. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na mama yake Mariamu. Kwa mshtuko walianguka chini wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu na dhahabu kwa kudhihirisha kwamba mtoto huyu si wa kawaida na unabii sasa umetimia. Lakini Mungu aliwaonya mamajusi wasirudi tena kwa mfalme Herode, kwa sababu Mungu alifahamu wazo na mpango wa Herode haukuwa rafiki kwa mtoto Yesu. Hivyo akawaonya, tafadhali waondoke, wasirudi tena kwa Herode kumpa habari za uthibitisho kwamba ni kweli mtoto Yesu amezaliwa. Baada ya kuona kimya mamajusi hawajarudisha taarifa za uzalio wa Yesu Kristo, Mfalme Herode akatoa uamuzi wa kutisha zaidi kwamba wauawe watoto wote wa kiume, na hiyo akimaanisha kwamba na Yesu atakuwa katikati yao. Lakini tufahamu kwamba lililopangwa na Mungu katu mwanadamu hatoweza kulipangua. Malaika bado walikuwa bega kwa bega kwa baba na mama wa Yesu. Yusufu akapewa jukumu lingine na malaika, waondoke wakimbilie Misri, kwa sababu mfalme Herode ana mpango wa kumuua mtoto wao Yesu Kristo. Wakaondoka yeye na mamaye kwenda kujificha ili tu mtoto wao asiuawe kwa mpango wa Herode kuwaua watoto wote wa kiume. Maskini ya Mungu, mpango wa Herode haukuzaa matunda hadi alipokuja kufa na hakufanikiwa kabisa kumwona Yesu. Hapo ndipo tunapoamini na kusujudu kwamba kuzaliwa kwa Yesu lilikuwa ni jambo lisiloweza kupingika na mtu yeyote, kitu chochote kile. Kulishatabiriwa hata na Isaya sura ya 7 mstari wa 14 ilisema kwamba kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina la Imanueli. Lakini kwa nini kuzaliwa kwa Yesu? Maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.